Muungano wa Azimio ambao umekuwa mstari wa mbele kushinikiza serikali kutupilia mbali sheria mpya ya fedha, huenda sasa umepata nguvu mpya baada ya utafiti kufichua kuwa asilimia 78 ya Wakenya hawataki sheria hiyo mpya.
If I say only 22% are supporting, then it means another 78% are not in support of the Finance Act.
Mabishano yameibuka baina ya serikali na upinzani tangu kutiwa sahihi kwa mswada wa fedha wa mwaka 2023, haswa Azimio ikiutaja kama unaomwongezea Mkenya mzigo wa ushuru.
Only 22% believe it will have an impact, with nearly 60% say it will not have an impact. And 16% are not sure whether it will have any positive impact.
Utafiti wa infotrak umebaini kuwa asilimia 72 ya Wakenya wanaonelea taifa lielekee katika mkondo mzuri.
22% of Kenyans feel the country is headed in the wrong direction, and 15% feel it is headed in the right direction, and 12% of those say it is neither wrong or right direction.
Sababu ya fikira hizo za Wakenya miongoni mwazo ni gharama ya juu ya maisha kwa asilimia 85, ukosefu wa ajira kwa asilimia 43 na vilevile ubora wa masomo nchini. Je, Wakenya wanaonelea ni nini ama nani chanzo cha masaibu yanayokumba taifa?
The president is a double-edged sword, according to the Kenyans. He was mentioned by 75% as the main reason the country is headed into the wrong direction. The executive had 9%, Parliament 4%, us citizens 3%.
Utafiti huo wa infotrak umefanywa kati ya tarehe 3 na tarehe 8 mwezi huu wa 7.
Of the Kenyans are against the finance bill. I want to assure you that is a cooked number. That number has to be looked at on a serious note, because there is no way that we can say 78% of the people, and they know, Kenyans know that the only other way to raise revenue in this country is through this Finance Act. This Finance Act is suggesting a lot of good things.
Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.